Katika mkutano maalum wa mafunzo maalum ya siku 5 ambayo yamekusudiwa kutoa taaluma kwa watendaji mbalimbali tulionao hapa Wizara ya Afya, kutoka Wizara ya Afya Tanzania bara, kutoka duniani kote. Tunashiriki kutoka nchi 17, Zanzibar, Tanzania yote kwa jumla na Kenya, Uganda, Rwanda, Pakistani, Liberia, Zambia, Zimbabwe, Malawi na wengine kutoka UK. Kuna washiriki wengi wamekuja hapa katika mkutano huu ambao kwamba ni mafunzo maalum kuweza kwa mafunzo haya ya mifumo au dijitali. Kama unajua kama Zanzibar tuna mpango wa kutoka katika masuala ya makaratasi na kutumia dijitali, digital health. Kwa hivyo mafunzo haya watendaji wetu kutoka Wizara ya Afya watafaidika sana kupata mafunzo haya. Nashukuru sana kwamba shirika la HISP ambalo linafanya kazi hii kwa muda wa zaidi ya miaka 15 sasa hivi wanafanya kazi na Wizara ya Afya na wameweza kupa uwezo wa mafunzo na vifaa mbalimbali vya kufanyia kazi. Ndio maana Wizara ya Afya inaongoza kwa kukusanya data na habari mbalimbali za wagonjwa kutoka tangu ngazi ya chini ya dispensary, vituo vya afya mpaka kwenye wilaya hadi kufikia katika hospitali za rufaa. Zote data hizi zinakusanywa hizi kwa ajili ya kusaidia sisi wanasiasa kuweza kufanya maamuzi sahihi, lakini vile vile kwa muda, yani timely, kwa muda unatakiwa. Kwa hivyo maamuzi unatoa kwa muda unatakiwa, maamuzi sahihi unatoa baada ya kupata data hizi na habari hizi zinapatikana baada ya kukusanywa kutoka katika sekta mbalimbali na kutoka chini hadi juu. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kuja kufungua mafunzo haya rasmi ambayo kwamba yameshirikisha wadau mbalimbali, wameshirikisha watendaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani. Wako Zanzibar leo hapa Shangani kuzungumzia, kushare, kusoma, na training hii ni muhimu sana, itasaidia watendaji wote dunia nzima. Kwa hivyo nimefurahi sana kupata fursa hii na nasema kwamba ni fursa adhimu, Wazanzibari tumie fursa hii.
HISP Tanzania ni kampuni ambayo ni organization ambayo inajihusisha zaidi na mambo ya mifumo ya taarifa ambayo inasaidia zaidi kwenye kukusanya, kuchakata na kutumia taarifa katika sekta ya afya, lakini na sekta nyinginezo. Hapa leo tupo kwenye hii academy ambayo inafanyika hapa Zanzibar Mchangani, ambayo imeanza kuanzia tarehe 26 mpaka 30 mwezi wa 8 2024. Na hii academy inadhamiria zaidi kujenga uwezo wa watu kwenye kutumia taarifa, tunaziita individual level data. Ni taarifa zile za mtu mmoja mmoja ambazo zinakusanywa katika vituo vyetu vya afya na maeneo mbalimbali ili watu waweze kuelewa na kujua jinsi ambavyo wanaweza kuleta interventions sahihi kutokana na hizi taarifa ambazo zinakusanywa. Yes. Tunayo furaha sana kwa kuwa na Mheshimiwa Waziri leo kwenye academy hii ambayo amekuja kutufungulia, na amekutana na participant kutoka nchi mbalimbali Afrika, zaidi ya participant 79 tunao kutoka East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, South Sudan na Somalia, lakini pia kuna nchi kutoka Southern Africa as well, Zambia, Malawi, lakini nyingine kutoka West Africa kama Liberia, na nyingine kutoka Asia kama Yemen, lakini nyingine kutoka Europe, Belgium. Hawa participant wote wamekuja kwenye academy tunaita Regional Academy, ambayo ni series au ni mwendelezo wa academy ambayo tunazitoa katika ndani ya HISP network kwa Kuhakikisha kuwa tunajenga uwezo wa participant mbalimbali waweze kuweza kuboresha mifumo ambayo ipo katika nchi zao, specifically katika wizara za afya katika nchi hizo.
We have had a very wonderful time working with DHIS2 over the years in Uganda. It has been a very amazing journey of growth. We have seen DHIS2 implemented right from tracking aggregate data. Right now, there are a number of systems that are tracking individual and patient level data. It has really, really transformed a lot of the ways we collect data, a lot of the ways we report, forming indicators and having dashboards. And we've had a lot of benefits from such arrangements for the HISP academies, where we've had quite a number of varied lessons, sharing across the countries, the different experiences. There's so many resources currently available. The project I work with, the USAID Local Partner Health Services TB Activity, uses DHIS2 platform for its own database. And it's really been a great tool to work to track data from communities, data from facilities. We've seen it evolve and grow. And right now, we really can't wait to keep sharing this experience with the rest of the teams to enable learning and get better data, better quality data, and in real time. And I think one other interesting aspect is that there is a whole community of practice for this DHIS2, a lot of support that has come through. Any questions you have, you're able to get this information on the different forums, on the different channels. The network has really grown. Yeah, it's not just about the networks and all, but the utility. We know what this tool has brought in the area of collecting data in developing countries and all the other platforms. The aspect of interoperability has come through as one of the fundamental layers of this particular DHIS2 instance and platforms. We have been able to interconnect with a number of systems and have tested several platforms that this is actually feasible. And I think in this day and age, this is really relevant, given that there are so many other systems that are coming into play. We have GIS-oriented systems, we have systems that speak to specialized areas like tracking laboratory issues and things like that. So it has been great. And I understand DHIS2 is now spreading education and agriculture and so many other sectors. So we are happy to be a part of this team and transformation. And thank you, DHIS2 community. Thank you all.
Mafunzo haya ya DHIS2 Tracker yatatusaidia sisi kama wadau ambao tunafanya kazi kwa ukaribu na Zanzibar Malaria Elimination Program kuendelea kufuatilia wagonjwa wetu wa malaria kwa ukaribu, kujua wanapatikana maeneo gani na kwenda kuwafuatilia na kuwafanyia vitu ambavyo wanatakiwa kufanyiwa kama upimaji, kudistribute neti, kupuliza mazalia na response tofauti tofauti. Sasa hivi DHIS2 imeboreshwa zaidi. Sio tu tunaripoti aggregate taarifa kwamba kwa ujumla za wagonjwa, unaweza ukaripoti taarifa ya mgonjwa mmoja mmoja, unaweza ukamfuatilia mpaka anapotokea. Kwa hiyo kuanzia kwenye level ya jamii mpaka kwenye level ya kituo. Na vile vile unaweza ukammap out yule mgonjwa kwa kuonesha ramani, mgonjwa huyu anapatikana shehia gani, wilaya gani, ambayo inatusaidia sisi kama upande wa malaria kuweza kuhakikisha tunamfuatilia yule mgonjwa exactly mahali anapotokea. Kwa hiyo mafunzo haya yatatujengea uwezo sisi pamoja na washiriki wenzetu ambao wanatokea ZAMEP kuweza kusaidia kufanya taarifa zetu na kuzitumia kwa uhakika na kuratibu shughuli zote za huduma za malaria.
Kikweli mfumo wa DHIS2 ni mfumo miongoni mwa mifumo mizuri ambayo tunaweza kuitumia kwenye kuhakikisha tunapata taarifa katika hali ipasayo, lakini sio kupata taarifa tu, ni mfumo ambao unaweza kufanya decision making ya taarifa kwa wakati, lakini vile vile tunahama kutoka kwenye upande ule wa kukusanya zile aggregate, yani taarifa za nambari, tunakwenda kwenye kukusanya taarifa za yani mgonjwa mmoja mmoja au mteja mmoja mmoja na details zake zote. Kwa hiyo maana yake analysis inaweza kufanyika katika hali ya upana zaidi, lakini kwa maslahi mapana ya wananchi wetu wa Zanzibar. Sio hivyo tu, tumekuwa tukishirikiana na matokeo kama haya ya kuhakikisha mafunzo ya DHIS2 Academy yanaratibiwa vizuri, lakini kwa upande wa Zanzibar imekuwa ni tokeo la tano sasa hili. Tulianza tangu mwaka 2014, tukafanya tena 2028, 2018, lakini vile vile tukafanya 2019 na leo hii inafanyika 2024. Naweza kusema kwa upande wa Zanzibar hii ni fursa pekee. Kwa hiyo manake tunatakiwa tusikilize, tuwe makini, na vile vile wadau wa Wizara ya Afya tunaoshirikiana na Wizara ya Afya tuwe makini kufuatilia mfumo huu na kuweza kuutumia ipasavyo.